Jambo, Ndio unaweza kujitambulisha.
Jambo sana. Mie ni Jean Pierre Espoir, mkaaji wa Katanga.
Maoni yenu nyinyi kama vile wakaaji wa Katanga na wachuruzi wa soko la Katanga kuhusu soko ya Malinde na soko ya Katanga ambazo zinalema zote siku ya kwanza, nyinyi hali hii ya mtafaruko mnaionaje hali?
Sisi watu wa Katanga tulikuwa tunaona kwa ajili ya hizi soko mbili zinalema siku moya, bashefu kwa bashefu bangeongea, wa Malinde na Wakatanga banaongea, bajue gisi batafafanua hizi soko mbili siku moya, sababu soko ya kwanza inalema Malinde, soko ya kwanza inalema Katanga. Naona bangeongea abo batu bawili bajue ya kwamba gisi batafanya hizi soko mbili zinalema siku moya na tena ziko sawa mwingine moya.
Licha ya wachifu kuongea, nyinyi kwanza wakaaji wa Katanga mnaona hii hali inawafurahisha au namna gani?
Hii hali tunaona haitufurahishe.
Na ikiwa watasema kwamba soko ya siku ya kwanza iende Malinde, mbaki na soko ya siku ya nne tu, mtakubali au namna gani?
Bashefu ndio watakayotuongoza, sababu bashefu bakisema, shefu wa hapa akisema soko ya siku ya kwanza haitalema hapa Katanga, mwe wote mwende muleme Malinde, tutalema Malinde. Unasikia? Soko ya kwanza shefu wa hapa akisema mie soko yangu haitaisha hapa Katanga, wa Malinde waleme kwao Malinde na mimi nitalema hapa kwangu Katanga, na vitakuwa vile.
Raia wa Malinde wanasema kwamba hawawezi kukubali hata kidogo soko ya siku ya kwanza ibaki hapa. Mnaweza kusema nini juu ya hawa watu ambao wanasema hivi?
Lenye tunaweza tamuka hapo, sie sawa wachuruzi, sie wachuruzi tunaongozewa na shefu, sababu tukikamata mzigo tunaenda Malinde, shefu anakata mkataba, hakuna mchuruzi wa hapa kwenda Malinde siku ya kwanza, hatutaenda juu yeye ni mwenye mwingine na anatia kamba, hakuna mtu ataenda. Unaona?
Unaweza kuwa na ujumbe gani wa mwisho kwa serikali?
Serikali, ujumbe wenyewe naweza kuwa nao kwa ajili ya serikali. Serikali ndiyo itakayotuongoza kulema Malinde, kulema hapa Katanga. Bila serikali, siye wachuruzi wa hapa Katanga hatuna lolote la kutamuka, lakini serikali ndiyo itatupatia oda soko ya hapa ileme, soko ya Malinde ileme. Aidha, serikali itatupatia oda soko ya hapa iendelee kulema na soko ya Malinde iendelee kulema. Sio wachuruzi tutakuwa tunalema hapa kwetu Katanga na Malinde inalema, na mwenyewe anapenda kulema Malinde kama serikali haikutia mkataba, tutakuwa tunalema. Serikali ikikata mkataba wa kusema kama soko isitiliwe kamba mubarabara, ileme, kila mtu aleme kwenye anapenda. Wakatanga kama anapenda kulema Malinde aleme, wa Malinde kama anapenda kulema Katanga analema. Sio wachuruzi na waraia wa Katanga, wakazi wa Katanga, kila mtu atakuwa anachagua kwenye analema kwa ajili serikali ndiyo inakata ile mkataba.
Asante. Radio Ngoma Amani wakushukuru sana.
Sana.
Jambo mzee.
Jambo sana baba.
Ndio, unaweza kujitambulisha.
Mimi naitwa Jacques Mzaliwa, kaji wa Katanga.
Hali ya sitofahamu inazuka kati ya Katanga na Malinde. Hawa ni wakaaji ambao wanataka kila watu soko iweze kuwa sehemu yao, na watu wanaweka makamba, na kunasemekana kwamba tayari matrakaseri zimeanza kati ya watu wa Katanga na watu wa Malinde. Nyinyi watu wa Katanga mnashikiliaje hii hali?
Bo, sisi watu wa Katanga tunaona Malinde bako wanatusumbua watu bure tu. Juu Katanga sisi tuko siku nyingi tunalema hapa siku ya ine na siku ya kwanza. Soko inaendelea vizuri. Na watu waje kataziwa sema mwezi abweze lema hii soko mpaka muleme hii soko. Hapana. Sie watie tu soko ya Katanga ya Malinde watie siku ingine, siku ya Malinde watie siku Malinde kule, na hapa watie hapa siku ya kwanza ibakie tu hapa, na baadaye tutakuwa tunaenda Malinde na wa Malinde wanakuwa kulema hapa Katanga.
Watu wa Katanga wa Malinde wanasema kwamba hawawezi kuitika soko ya kwanza iwe siku ya Katanga, wakati soko yao ya kwanza ilikuwaka Simbi, na Simbi ni movement ya basi Mukuma, na hiyo siku ni siku yao ya soko yao ya Malinde. Kwa nini nyinyi hampendi kuachilia siku ya kwanza?
Bo, si hatuwezi kuachilia siku ya kwanza juu ile siku ya kwanza ya Malinde ilikuwa ya Simbi ilikuwa ni mu secteur. Hapa tuko mu ville na secteur na ville vitu haviambatane, ni vitengo mbili mbalimbali.
Kama vile natia soko yake, natia siku zake za soko, inapaswa kuwa zile siku zake za soko, na ile sekta nayo itie nayo siku zake za soko zingine, nayo na ipange siku zake za soko, isiwe tu lundi tu, haiko tu siku tu ya kulema.
Inasemekana kwamba watu wa Katanga wanatia kamba pale kwenye kilalo ili watu wasivuke Malinde. Kwa nini wanafanya hivi?
Hapana, watu wa Katanga watie kamba, watu watie kamba mbali tu, watu wa Malindi wanatia kamba, lakini watu wa Katanga watie kamba. Hivi leo hivi nasema hapa hivi, watu wa Katanga wa Matanga wanaenda Malindi, na siku ya tatu walikuwa Malindi kwenda kurangua, na siku ya kwanza wanaenda Malindi. Hatutiake kamba si watu wa Malindi wa Katanga.
Kwa upande wenu nyinyi watu wa Katanga mnaona nini inaweza kuwa suluhisho ya hii swali?
Suluhisho hii swali tu ni kusema watu wa Malinde wageuze siku, watie siku ingine, siku ya tatu wala siku ya posho, na Katanga ibaki siku ya kwanza na siku ya nne.
Bila shaka Radio Ngoma Amani imekushukuru sana.
Sawa, na mimi nashukuru ngoma nani wa journalist.
Jambo mzee.
Jambo sana bwana journalist.
Ndio, unaweza kujitambulisha?
Kwa majina ni Pasteur Samuel Chentwali. Mimi ni mchuruzi mmoja kati ya wachuruzi wa hii soko ya Katanga.
Unakuwa na maoni gani juu ya mtafaruko ulioko kati ya watu wa Katanga au kati ya soko ya Katanga na soko ya Malinde ambazo zinalema siku moja na kuna hali ya sitofahamu?
Sasa sisi bwana journaliste tuko wafanya biashara, hatuwezi tukaingie mu mambo ya siasa na tunapenda mambo ya amani. Kuhusu ile soko ya Katanga na soko ya Malindi, kuko mambo yenye inaweza kuwa ya ndani ndani ya kisirisiri, na ile hatuwezi tukaielewe mzuri. Sababu gani ninaweza nikaseme hivyo? Soko iliweza kufunguliwa nani Malindi, kujawahi hata kuwa mazungumzo na kati ya watu wa Malindi na wachuruzi, na zote ni soko na hatuwezi tukakatae kuingia katika soko, lakini ile kufanya soko zote zileme siku moya haiwezi ikatusaidia na kitu. Maoni yangu ingekuwa ya muhimu watu wa Malindi wangepangilia ingine ingine siku kuacha hii ya Katanga, tunaweza kuwa tayari kwa kulema ile.
Watu wa Malinde wanasema kwamba soko ya siku ya kwanza ni soko yao ya miaka yote ya groupement ya Basimukuma. Kwa hivyo hawawezi waachilia vile ya Baraka kwa sababu Katanga ni iko mvile ya Baraka. Hawezi achilia vile ya Baraka ikuwe na soko nyingi wakati wao hawana soko hata moja. Kwa hivyo wanaomba siku yao ya kwanza irudishwe kwao. Kwa hivyo nyinyi mnaweza kuwa na ujumbe gani kwa serikali, labda nyinyi kama vile wachuruzi?
Meya wa mji nawaza njo mama njo mwenye mamlaka yote na njo mwenye uamuzi ya kila kitu. Shie tuko batu na kwenye wanatupangilia na njo kwetu tunaweza enda, lakini maoni yangu watu wa Malindi wangepanga ingine ingine siku sawa. Shie bamoya hatuende Fizi, ni mfano ile, ni pendekezo. Soko ingeingia siku ya tano na wanapanga ingine siku, shie tuko tayari kwa kulema ile soko bila tatizo. Na wakisema hii banaifungia ile siku ya kwanza banaitia Malindi, shie hakuna tatizo. Hakuna tatizo, lakini amani njo ya lazima bwana journalist.
Bana, inasemekana kwamba hali inaendelea kuwa mbaya kati ya wakaaji wa Malinde na wakaaji wa Katanga. Kwa hiyo unaweza kuwa na ujumbe gani kwa serikali?
Ujumbe kwa serikali, bwana shefu wa sektere ya Malindi, bangeketi kwanza na meya wa mji kusudi bazungumze, baone vya kufanya. Ile njoo inaweza tuletea matunda sisi kama waraia.
Bila shaka Radio Ngoma Amani nakushukuru sana.
Asante sana bwana journalist.
Ile inatosha sana. Mzee jambo.
Jambo sana.
Ndio, unaweza kujitambulisha?
Jina langu mimi njo Aniseti cha Munani.
Una cheo gani katika uchuruzi?
Mimi ndio president wa machinga bana beke.
Kuna mtafaruko kati ya soko mbili, soko ya Malinde na soko ya Katanga ambayo inalema siku moja ambayo ni siku ya kwanza, ambako watu kuna hali ya sitofahamu. Nyinyi kama vile viongozi wa machinga mnakuwa na maoni gani?
Sie kufuatana na hali yenye inaonekana ile soko mbili, Soko ya Malinde na soko ya hapa Katanga, labda wakubwa njo hawakuelewana, kwa sababu ingekuwa banaelewana ile soko inapashwa lema Malindi siku ya tatu na siku ya posho, na siku ya hii ya Katanga ileme siku ya kwanza na siku ya ine, ile soko inaweza lema, kwa sababu tangu mbele soko ya yenye ilikuwa mwa ile sekteri yenye ilikuwa inalema siku ya kwanza ya Simbi tulikuwa tunailemesha kama vile kawaida, lakini ile soko ni watoto wa mwingine wao wenyewe ndio waliharibisha ile soko. Hata balikuwa banatokea partiri ya Baraka, Simbi, banatoka Mukela, banatoka fasi yote banalema ile soko. Lakini kwa leo soko hapo penyewe baliuaka. Na hivi kusema mara pili asema ile bakira ingine soko ile siku ya kwanza, na tulikuwa shalomba isoko ya hapa inaweza haiwitawezekana. Kuwezekana bashanje programu ya ile siku. Akwa lema siku ya tatu na siku ya posho. Ile tunaweza elewana kwa ile soko inaweza lema kama vile kawaida.
Wao wanasema kwamba hawawezi tia siku ya tatu au siku ya posho kwa sababu ni siku ya soko ya Mwemezi Baraka na Katanga niko muvile ya Baraka japokuwa ni komine. Wanasema kwamba ni bora ile siku ya kwanza wawaachilie wao na hapa wabebe siku ya nne. Ina maoni yakoje kwenu?
Kwa ya kweli inaweza iko hata siku ya Mungu kama vile anaona banaweza enda Mwemezi. Ndio inaweza kuwa lazima. Jua anasema siku ya tatu, lakini sie atuleme Mwemezi zaidi. Sisi tunalema tu hapa, hatuna soko tunaingia kaujua tuende Mwemezi.
Kulingana na mtafaruko, mnaonaje ipi sasa itakuwa piste de solution au ili suluhisho uweze kuonekana huu mtafaruko uweze kuisha? Nyinyi mna maoni gani?
Watu hao wenyewe wasikilizane kwanza. Wajue kama ile soko ile talema mwa zile programu zote mbili, ile ndio inaweza kuwa ya lazima sana.
Bila shaka Radio Ngoma Amani imekushukuru sana President.
Sawa, na mimi nashukuru.
Zika kwanza.
Mama jambo.
Jambo sana.
Ndio, unaweza kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Esther Sakina Georgette.
Nyinyi watu wa Katanga na wachuruzi wa soko ya Katanga, mnaonaje hii hali ya mtafaruko ulioko kati ya soko ya Katanga na ya Malinde siku ya kwanza?
Soko ya Katanga na Malinde iko difference sana. Juu inatusumbua sana ile ya Malinde. Ile ya Malinde inatusumbua kunini? Tuko tunatoka hapa tuende rangua kule kama Malinde, tusikie na moto bana tusimamisha. Yaani kwa sababu vile tuko tunanyanyasiwa mnjia sana. Nasikia.
Kwa hiyo watu wa Malinde wanasema kwamba hawatoachilia ile soko ya siku ya kwanza kuwa inalema huku, japokuwa huku watafute soko nani siku nyingine ya kulema soko huku. Nyinyi hii jambo mnaiona?
Soko ya Malinde kama inalema ituachie uhuru na sisi tuko tunaingia sawa sawa na wanaingia kama soko yetu ya Katanga.
Sasa wanasema kwamba huku ndo watu wanajua sana, wakilema siku ya kwanza huku kule watapata watu. Kwa hiyo mnaona nini inaweza kuwa solution ya hii mambo?
Solution ya mambo ya soko ya Malinde na Katanga, labuda wanaweza waza bashefu wenye mwingine yao, banaweza waza Malinde ikuwa na lema lendi, Katanga sileme. Kalanda Katanga shi tuleme jeudi.
Asante, tunakushukuru sana.
Sawa, merci.
Mama jambo.
Mwabyo.
Unawezi unaitambulisha?
Sawa, aline maoasa nile watanga nile motende ihusu eno yetoso ya Tanga na Malindi. Tole mutaka benu balombele mutufungulele byangeni eno soo ya Malinde ibi nalwa kilusuku lwa asatu na bechuto magole malotolo anachinu matanga kama benu viongozi tamwe yana omuchunge ipanga eno soo ombele ole matatizo tole mu oya ichangana vurugu mu bamanga kila lusuku lwa soo ele mu oba batu ba Malinde tabashichwe ono batanga hapana ya o ibi naishi bato ya ajabu soo ya Malinde wa Malinde hapani yenga lusuku lwa kwanza tashiyengelwa asato tashiyengelwa anachi ekyose ile fujo watanga tashenge o nde mupange byangene mutufungulele juu ya masoo tona una.
Twashukuru. Twashukuru bana.
Tayari umeshasikia habari pitikana hapo nyuma yetu hapo. Usikose kusubscribe, usikose kucomment, usikose kusambaza kwa watu wengine na kufuata habari zetu, habari za kila siku na kila muda. Hii ni yetu sote. Chao.